KSR Company Limited wanakuletea tamthilia mpya ya Jini Sarafina.
It's Rising on the beat.
Basi chomoka majini mchanga mweupe, basi chomoka majini la lazima ulike, basi chomoka majini mchanga mweupe, basi chomoka majini la lazima ulike. Mara subiani, mara kapandisha shetani, mara jini kisilani, alikotoka wala kujulikani. Nauli yangu umekula, we unajikuta chula. Nilituma nauli ya kujia sizo, nkatuma na nauli ya kutolea. Sasa mbona unaniektia chumbani unanichomokea? Mikila nikikushika paja jini shadida kwanza naniambia nikisomoka sitaki kunisekesa, nataka maji na bia ya kusemusa. Nikisomoka sitaki kunisekesa, nataka maji na bia ya kusemusa. Sasa nalisaka jini sijaliona, nikiliona jini mitamwaga.
Hata hivyo mama, nitaka nitoke ili nije kwako ili tujue ratiba ya sikukuu, ili nijue tunakula nini Christmas. Maana ndio hiyo kesho imefika.
Ni kweli, na mimi kabla hata sijatoka kwenye shughuli zangu kasema hata ngoja nipitie kwanza nimwangalie huyu kijana wangu ameamkaje.
Ha, mama, mimi nimeamka poa kabisa na nikopo na Sara hapa mkwe wako katoka muda sio mrefu, kasema naye awahi nyumbani kufanya majukumu yake.
Sara tena?
Sasa mama, si mkwe wako mtarajiwa?
Mwanangu, labda naomba nikwambie tu kwamba Sara sio mwanamke wa kuoa wewe, si mwanamke kabisa. Achana naye tena, kaa naye mbali, sio mwanamke wa wewe kuoa.
Mama, nafikiri mamangu hujui vizuri sana. Sara hana tatizo lolote. Sara ana sifa zote za kuitwa mwanamke. Ana tabia njema, ana heshima. Eh? Mama, unataka mtu aweje mamangu? Au unataka zile zama za zamani huko vijijini kuchaguliana wanawake mamangu? Hebu basi niache mtoto wako ni sehemu niliyotua nibaki hapo hapo.
Nafikiri uelewi kinachoendelea, ila mimi nakuahidi mwanangu, iko siku utajua kwa nini nakwambia Sara sio mwanamke. Sara sio binti wa wewe kuoa, hakufai hata kidogo. Fikiria mara mbili mbili, kaa chini, fikiria mara mbili, na iko siku utakuja kunikumbuka kwa nini mama alisema kwamba Sara sio mwanamke. Mimi naondoka, ila kumbuka nilichokwambia kwamba Sara sio mwanamke wa wewe kuoa.
Mama, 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 mama.
Mwanangu, niache. Unajua sasa hivi hali ngumu. Unajua hali ni ngumu, yaani sasa hivi maisha, yaani kupata hela ni ngumu unajua.
Hali ngumu kwako, sio kwa wote.
Na huyu anasema hali ngumu kwa sababu anakunywa sana pombe.
Na mimi niache niwe pombe.
Yaani wote hapa tuko sawa kiumri, lakini mwenzetu ndio kwanza kabisa kuzeeka.
Sasa zimezeeka.
Sema mwanangu, mshauri mwenzio aache kunywa pombe. Yaani anakunywa pombe mpaka kero.
Unajua jinsi unavyokunywa pombe wewe kama unatukomoa sisi, lakini wewe hujui kama unahatarisha afya yako mwenyewe. Sasa kunywa na wapi mwenyewe? Ah, mimi naona msupport.
Mwanangu chata chata. Chata. Usikie kumbe. Watu huyu ananisupport. Mimi na huyu wetu mmoja. Umesikia? Huyu ni rafiki yangu kuliko nyie. Yaani hawa wawili inginywa pombe tu basi. Na mimi kinywa kwa sio mkorofi.
Ila wanangu, unasikia?
Na
Tuachane na hilo. Hivi Sara si mnamfahamu?
namfahamu mwembamba hivi mweupe na mashavu.
Yule dada simpendi, simpendi.
Bacha, bacha, bacha. Kuna unamzungumzia mpenzi wangu vibaya. Kaukosea nini kwani jamani eh? Mbona kila siku Sala, kila siku Sala. Mimi yule ndio chaguo langu.
Wewe mwanamke hakupendi. Yaani Sara yule, yaani mimi nakwambia sio chaguo lako.
Akili mbili.
Lakini mimi yule ndio chaguo langu na ndio nilompenda. Oya wanangu, kama mmeanza kumzungumzia Sara, ni afadhali niondoke, maana tusije tukagombana bure kila siku Sara Sara.
Unachoshauriwa wewe. Sikiza watu. Sasa nikwambie.
Sisi tunakwambia lakini.
Sasa nini? Goli akishauriwa. Yaani goli akishauriwa yani asikii wala ambiwi. Mimi ipo siku nitamkamata mwanamke kabisa. Nampelekea, naambia huyu ni chaguo lako.
Oya wewe.
Nyinyi ninawapa onyo, nikisikia tena mnaongea kuhusu mimi nitaanza na mmoja mmoja. Nahisi mmenielewa.
Masema mimi mtanikuta nyumbani.
Mama! Mama!
Karibu.
Ah.
Kaka Godi.
Paka kitu umeiacha wazi sasa.
Sasa nipo hapo naye kaka. Karibu kaka.
Niambie.
Poa mzima.
Kama kawaida.
Mama hayupo lakini ametoka mara moja.
Ametoka? Hata hivyo afadhali hata nilivyokuta wewe mwenyewe.
Kuna nini kwani?
Unajua nini Isabel? Jana mamangu kaja ninapokaa. Na kikubwa alichosema niachane kabisa na Sara. Mama anadai Sara sio mwanamke wa kuoa kabisa. Kasema Sara ni mwanamke ambaye hanifai kabisa kuwa naye. Lakini sijui kwa nini mama anamchukia Sara. Kwa sababu mimi Sara ninavyoishi naye ni anampenda mama, kila kitu naye anakupenda. Yaani familia yetu kwa ujumla anaipenda.
Sasa mama naye kwa nini anafanya hivyo?
Isabela, sielewi kwa sababu kama kuchaguliana wanawake, hayo mambo yalikuwaga zamani mpaka sasa hivi tunasoma kwenye vitabu. Eh? Lakini sijui mama hizo tabia kazitoa wapi za kuchaguliana tena wanawake.
Hata kama kuchaguliana wanawake, unajua mzazi anakuchagulia mwanamke anaangalia mzuri, mwenye tabia nzuri, aliolelewa kwenye maadili ya dini. Na Sara hizo sifa zote anazo, kwa nini amkatae sasa?
Sielewi. Lakini kikubwa mama anakusikiliza sana wewe. Kwa hiyo naamini unaweza ukakaa chini na mama na ukaongea naye, mama akakuelewa. Hebu kaa naye chini basi mwambie. Mwelekeze.
Sawa kaka, usijali. Mama mimi ananielewa sana. Yaani hapa mimi nikimwambia kitu mama, mama ananielewa. Kwa mimi mama leo akirudi nitaongea naye, nitamweka sawa, kila kitu kitakuwa sawa na Sara atakuwa kwako.
Kweli dada?
Usijali, kweli kabisa.
Mimi bora kukubali dada.
Mama ananielewa yule. Alafu nikimwambia Sara tunamuoa, usijali.
Sawa. Mpange.
Nampangilia kabisa yani.
Unajua sikukuu hii.
Kweli.
Kwa hiyo nitakupiga kidogo.
Usijali kaka.
Wewe nipangilie mama.
Ndio maana nakupendaga kakaangu, huna baya.
Au sio umepika nini?
Ndani huko ndo naandaa hapo mabamia bamia na dagaa.
Chai haijabaki.
Bado.
Ah, mimi ngoja basi nikuje. Maana mimi toka asubuhi sijala. Sasa mpaka asubuhi cha mchana lini tena?
Sawa, utakunywa na maji ya kunywa.
Haya sawa.
Rozi rafiki yangu. Rozi.
Eh.
Shoga yangu kujifungia ndani.
Ah, wewe jamani.
Mambo.
Poa. Oh, nzuri tu.
Za siku.
Karibu ndani.
Mimi na tukae tu hapa hapa maana hapa ndo kuna upepo. Kuna hivi joto.
Ah, basi nipe hizo habari zako.
Za siku Rozi rafiki yangu.
Mi nilikuwa nakukumbuka kama nini.
Mbona hata hujanipigia simu?
Si unajua tena mambo yakikubana hata simu yenyewe unashindwa kushika.
Wasema wenye familia na wewe aka. Sasa shoga rafiki yangu, kuna kitu kimeleta hapa kinanitatiza kweli.
Kitu gani hicho?
Unajua Rozi, Godi anakataza kunioa mimi na mamake.
Una uhakika gani kama anamkataza?
Mimi nimesikia tu tena mamake anamwambia Godi, mwanangu, huyo mwanamke hakufai, tafuta mwanamke mwingine. Hata sijui itakuwaje.
Usiniambie mama yake Godi huyu ndo hataki kukusikia wewe.
Hataki tena, namwambia anafanya kumwambia Godi huyo mwanamke hakufai shoga yangu. Mimi sijui hata anafanyaje yani.
Hapo Godi mwenyewe anajua hicho kitu.
Ndio anajua, si ndo ameambia na mama yake.
Kwa hiyo na Godi kachukua ushauri wa mama yake ndo hakutaki tena.
Sijajua mimi maana sijakutana na Godi, sijajua tukikutana naye ataniambiaje.
Ila mimi cha kukushauri kitu kimoja tu, mtafute Godi, muongee, ujue mnafanya nini. Labda anaweza akakwambia kuna kitu gani.
Ila kweli hilo nalo neno nitafanya hivyo.
Sio utafanya hivyo, we fanya kwa ukubwa, mtafute, kaa chini muongelee hilo swala.
Sawa rafiki yangu, asante kwa ushauri.
Mi niko na kazi ndani hapa, naingia kumalizia malizia kazi zangu.
Haya rafiki yangu, tutaonana. Huwa hata unanipigia simu bwana.
Jamani, na wewe sio hadi uwe na shida ndo unakuja hapa mara moja moja, njoo.
Haya, bye, kwa heri, ngoja mimi nifike nyumbani.
Poa, wewe unakuja.
Haya, kesho eh.
Mama.
Be, niko huku.
Kumbe uko huko.
Niko huku mwanangu.
Mama tena. Umevaa nguo zako wiki nzima, leo ndio umeamua kufua.
Si unajua leo mapumziko.
Huwa unafua moja moja, nyingi hivi zinakuchosha mama.
Saa ngapi tena ukirudi usiku umechoka?
Hata usiku unafua moja unaanika, sio mbaya, sio kujaza hivi mabeseni.
Haya, niambie.
Mama, lakini kaka Godi jana alikuja na amenishtakia kuhusu wewe. Ananiambia kwamba wewe unamchagulia mke wa kuoa. Yeye anampenda sana lakini humtaki. Kwa nini mama unafanya hivyo? Wakati kama hata mimi dada yake naona kabisa Sara ni mwanamke sahihi, ana heshima na ameelewa kwenye maadili ya dini. Kwa nini unamkataa mama?
Ni hivi. Yaani labda umeshindwa kuelewa tu. Mwanangu wewe bado mdogo sana. Mtoto sana. Ila ipo siku utakuja kujua maana ni nini, kwa nini mimi nakataa. Yule binti sio sahihi kwa kakako. Yaani hafai kabisa.
Lakini mama, kwa hiyo unaniambia hata mimi nikileta mchumba wa kunioa utamkataa pia?
Hata wewe ukija na mchumba hapa, mchumba ambaye sio sahihi, mimi siwezi kukubali mtoto wangu kaingia kwenye matatizo hata kidogo.
Lakini mama, unajua yule ni mtu mzima, umri wake wa sasa hivi aliokuwa nao ni wa kufanya maamuzi yeye mwenyewe. Ana uhuru wa kuchagua kipi anakipenda, kipi hakitaki. Sasa kwa nini unamfanyia hivyo mama?
Mimi ndo kama mama na ndo nimeshasema kauli yangu ikisema nimesema kama mama haipingwi. Nimeshasema Sara hawezi kuolewa na kakako. Full stop, nimemaliza. Kama na wewe una la kuniambia, kafanya kazi zako.
Haya mama, lakini mimi nilikuwa nakwambia tu.
Hey! Ah! Yaani nitakuta mlazi upepo kama huu wa baharini. Wa vipi mama? Ah! Ah, mimi kaida yangu kuna luku leo bwana.
Sasa nakuona unaenda kwenye harakati za pombe,
Ipo. Ah, mimi pombe kama chai. Mimi nakwambia hivi pombe kama chai. Mimi nakunywa muda wote.
naona.
Mtoto wa sasa hivi yani mtoto wa sasa hivi yani na unawaka.
Sasa niwache, ndo kawaida yangu,
Umepoa. Yaani mtoto wa sasa hivi yani unanawili.
ndo kawaida yangu. Niambie, nipe habari za mjini.
Naona shape. Ah, fresh tu vipi?
Poa, salama kabisa.
Kutoka hapo huko. Au sio? Da. Watu umependeza.
Kawaida yangu.
Sema nini? Kwa jambo mimi nataka nikwambie.
Jambo gani?
Lakini jambo mimi yani jambo mimi inaniumiza sana.
Niambie rafiki yangu.
Yaani kuhusu huyu rafiki yenu Sara.
Kafanya nini tena?
Sara mchawi.
Mchawi? Mchawi?
Tumekaa kijiweni, tunapiga stori zetu na huyo Godi katutokea.
Acha basi.
Mimi nakwambia, nakuombea haki ya mama mangu Sara mchawi.
Mimi nakujua wewe ni cha pombe, utakuwa umelewa huko, alafu lazima mchawi.
Kwa mimi cha pombe.
Wewe ni cha pombe, ndio mimi sina kujua.
Kwa mimi hapa mimi sijalewa.
Yaani nilikuwa sikujua hapa kitaani, yaani wewe ni cha pombe.
Haya.
Kuamini wapi? Kwani habari zako za uongo.
Sikiza basi nikuhadisie vizuri. Akatoa akainuka akasema nyie, akatoa biti nyie. Pole yenu fuata kwenu. Bwana.
Yaani hata siamini hizo habari zako.
Yaani siku akikutokea wewe.
Hizo kwa habari zako. Akinitokea wapi? Wewe nakujua ni cha pombe. Acha
Haya, mimi naenda kunywa kwa koli, sio kwa pesa kutokea wewe. Yaani ardhi itakuwa juu chini.
haya kwa heri.
Haya, poa bwana, mimi naenda kwa koli bwana kunywa.
Haya. Je, nifika hapa mbele kwanza.
Kuna jimbo shi fong xia fong xia dong xia fong xi xi long xia fong xia da xia xi wong xia.
Nilikwambiaje kuhusu habari zangu?